Pili ya taarifa za KTN News, langu jina ni Frida Mwaka. Naibu wa Rais William Ruto pamoja na viongozi kadhaa kutoka eneo la Ukambani wakiongozwa na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka wamesema kwamba ripoti ya BBI haifai kutumiwa kwa ubabe wa kisiasa. Viongozi hao walikuwa wakizungumza eneo la Makindu, kaunti ya Makueni, kwenye hafla ya mazishi ya Rael Mbelete, mamake aliyekuwa waziri wa afya Cleopa Mailu. Viongozi hao walisema wanaunga mkono mchakato wa BBI na wanataka kamati inayoendeleza juhudi za kuitathmini ripoti hiyo ya BBI kupewa nafasi ili kutekeleza majukumu yake. Viongozi hao walitaka wanasiasa kuheshimu maoni ya kila Mkenya kwenye utaratibu huo, huku naibu wa rais William Ruto akisema mchakato wa BBI umetoa nafasi kwa wanasiasa kubadilishana maoni, huku akiongeza kwamba yuko tayari kukabiliana na wapinzani wake kwenye kinyang'anyiro cha kumrithi Rais Uhuru Kenyatta mwaka 2022.
Na tuache ubabe wa kisiasa. Kuna wakati tutashindana kisiasa, no problem. Ala, si namna hiyo. Lakini saa hizi katiba sio ya chama, katiba si ya wanasiasa, katiba ambayo tunaangalia ni ya Wakenya wote. Ama ni aje, my friends? Si namna hiyo? Kwa hivyo sisi wanasiasa tuwapatie Wakenya wa kimo zote na viwango vyote nafasi ya kutupatia maoni ili tuweze kutengeneza Kenya yetu sisi wote.
We must unite Kenya so that it even makes sense for anybody to want to be president or prime minister. As it is, ni shida tupu. So on the 7th of next month, tumeitisha a BBI meeting in Wote. Na tunakaribisha wote wale walioko Bukhungu Stadium wakuje pia. Kujeni na nyinyi wana BBI na nyinyi pia endesheni maneno. So depoliticize it as well. Have your programs. But of course, you cannot blame political leaders. This is a time wanajipanga. Na ndio nasema tuko kwa meza, wakijipanga tunapangana pale. This time, God willing, tuatha nyamweno.
Wambwe nyinyi mnasema hatukatai, Murkomen mnasema hamkatai. Kitu gani hamkatai? Na document imeletwa, Rosi yuko pale, wakatengeneza, wakaleta, ikarudishwa kwao, na hatuambiwi ni kitu gani imekosekana ndani. Ambapo yasi mwenyewe ulea, waacheni kutuandaa bwana. Waacheni kutuandaa. Tuna macho na akili. Tunachotaka kubadilisha Kenya ni kitu kimoja, tufuate sheria vile iliandikwa.